Sababu ili uweze kuishi vizuri na kiumbe huyu anaitwa mwanadamu, nilikwambia ili uweze kutokuteseka, hii falsafa ya mambo makubwa matatu ikae kwenye kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema jambo la kwanza ambalo unapaswa kulijua, unaishi na binadamu ambaye wakati wote anatamani kuishi na watu walio sahihi, hata kama yeye sio sahihi. Yaani watu wanaokaa nao wawe sahihi, hata kama yeye hayuko sahihi. Ndio maana unaona hata mwenye dhambi anataka kuishi na watu ambao hawatendi dhambi. Umewahi kuona, nilisema kijana unamuuliza kwa nini hujaoa? Anasema mchungaji, haya mambo sio ya kukurupuka. Ufanyeje? Lazima ukae uchunguze, upate binti aliyelelewa mwenye maadili mema. Yaani wakati unamtafuta binti mwenye maadili mema, yeye ana michepuko saba. Yaani yeye hajatulia, lakini anatafuta binti aliyefanya nini? Kwa hiyo anataka mtu sahihi wakati yeye sio sahihi. Lazima ujue unaishi na watu wa namna hiyo. Ndio maana unakuta sisi wa baba unatamani mke wako awe anawahi kurudi nyumbani, wewe urudi saa 6 usiku, saa 4, saa 5 na usiulizwe. Sasa mama achelewe siku moja, rudi saa 3, ndipo atakapojiuliza kwa nini asali ni tamu ila inauzwa kwenye chupa za konyagi. Wakati yeye anataka watu sahihi, anataka watu sahihi hata kama yeye sio sahihi. Ndio maana hata mbairi mchoyo anataka marafiki wakarimu, watoaji ambao hawana shida. Hata mtu mwenye maasira anataka watu ambao ni wapole, ndio wewe marafiki zake. Yaani kwa nini mtu anataka kuishi na watu sahihi? Ndio maana unakuta hata mwizi anataka kuishi na watu wastaarabu. Yaani yeye mwizi anataka kuishi na watu wastaarabu. Ndio maana hata kwenye nyumba za mwizi ameweka kufuli. Unamuuliza kwa nini umeweka kufuli? Naogopa kuibiwa. Kwa hiyo yeye mwenyewe mwizi, lakini anaogopa kuibiwa. Ndio maana hata wanaume malaya wanataka mke wake atulie, awepo nyumbani. Yaani yeye ahangaike na wa wenzake, wa kwake akae kwenye hotpot. Yaani wa kwake awe sawa, wakati yeye ni malaya. Mke wake akiondoka kidogo anakagua simu yake, anakagua. Yaani mwizi anaogopa kuibiwa. Sasa kwa nini anataka kuwa na watu sahihi hata kama yeye sio sahihi? Amen. Ndio maana unakuta mtu ana hasira, anataka yeye ndo akichukia paniki, lakini wewe usipige kelele, usifoke, usiwe hivi. Kwa nini? Anataka kuishi na mtu sahihi. Amen. Ndio. Yaani mama mwenye kuzaazaa huko nje, lakini anatamani mume wake azaage na yeye tu. Kwa ndio maana unakuta kuna wamama wengi, kuna watu wengi wanafikiri wa maraya ni wanaume tu. Lakini nataka nikwambie viumbe hawa wana siri kubwa. Viumbe wanaitwa wanawake. Hey, hey. Wana siri hawa. Kwa sababu ukisema wanaume ni malaya, wanafanya umalaya na nani? Ukisema wanaume ndio sio waaminifu, huo kutokuwa mwaminifu anafanya na nani? Sina hawa. Wamama ni wapole, akitembea molado molado mwakeye ulimo nini nakavugu anaonekana mpole kabisa, mwangaruka mayo utafikiri nimepata waifu material. Lakini angalia Sampo za watoto zinazotokea hapo nyumbani, ndipo utakapojiuliza haya mambo yametokanaje. Yaani unashangaa mke wako kichwa cha tikiti, wewe kichwa cha tikiti, lakini kametokea katoto ka kichwa cha papai. Ndio najiuliza huyu mtoto mwenye chogo ametokea wapi? Lakini inabidi wa baba tuwe wapole tu, ufike mahali useme uumbaji wa Mungu unaendelea. Kwa hiyo hamna haja ya kuwa na mashaka, uumbaji wa Mungu unafanyaje? Unaendelea. Wewe endelea kulea. Haya mambo ya kuhojihoji utakuwa unajiingiza kwenye mastress yasiyo na sababu. Kukachunguza chunguza katoto. We, hey, hey. We kale, huwezi kujua hako ndiko katakutunza baadaye. Nawaambiaga watu siku zote, wote wenye mashamba, ukiona miti iko kwenye shamba lake, sio yote alipanda yeye. Kuna mwingine alikuwa anakula embe, karushia umo likaota embe la kwake. Kuna mtu alikuwa anakula maparachichi, karushia umo limeota. We paliliaga, angalia kama lina matunda sawa. Atakayeuza maparachichi ni wewe, atakayekula maembe ni wewe. Ya alipanda nani itakusumbua. Amen. Kuna mtu namsikia anasema mchungaji, lakini inauma. Wewe endelea kulea, kwa sababu unaweza kuwa na mashaka na watoto wako, kumbe hata wewe mwenyewe huyu unayemwita baba kiukweli sio baba yako. Mama yako alileta matirio kutoka sehemu nyingine. Alipoenda kununua dagaa kule Kigoma, kanunua dagaa alafu na dagaa ndo katokea wewe. Na baba yako alikulea bila shida, kakuolea mke, kakusomesha, hakuwa na mashaka. Ndio maana niliwaambia siku ile, serikali isije ikathubutu kuleta lile wazo lao. Unajua serikali ilitaka kupima familia zote vipimo vya DNA. Kama je, familia unalea watoto ni wa kwako? Nilimwambia waziri, usituletee vita, usituletee matatizo kwenye nchi, sisi tumetulia. Wenye mashamba tunapalilia, hatuna mashaka. Sasa wewe kuja kututafutia aliyepanda nani, haya ndio utatuletea matatizo. Nikasema haya achana nayo. Akaniambia mchungaji, tena tumejaribu kupima sample kwa asili. Yaani ukienda na katoto kako hospitali, wanasema tunaomba damu, mtoto si nini, kumbe wanapima yako, wanapima na ya mtoto, wanagundua Mungu akubariki baba. Kwa akasema tukagundua asilimia 90, alisema 75 wanalea watoto sio wao. Wamama wamama, hawa watoto ni wa kwetu kweli? Hawa watoto kweli hapo nyumbani, hawa watoto ni wa kwetu kweli? Wamama, Mungu anawazumu, Mungu anawaona. Amen. Kwa hiyo kila mmoja anatamani kuishi na mtu aliye sahihi, hata kama yeye sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la ngapi? La kwanza. Likae kwenye kichwa chako. Unakaa na watu wanaotaka wewe uwe sahihi. La pili ambalo linapaswa likae kwenye ufahamu wako, unaishi na watu ambao wanatamani wewe uwe serious wakati wao hawako serious. Yaani wanataka uwe sahihi alafu uwe serious wakati wao hawako serious. Ndio maana unashangaa mwenzako mnayekaa naye kwenye familia, kanisani, kwenye kwaya, yaani wanatamani wewe tu ndo uwe serious. Umewahi kuona mwimbaji anapigia simu mwalimu? Yaani anatamani kuimba na waimbaji walio serious wakati yeye hayuko serious.
Anamuuliza mwalimu, mazoezi yameanza? Anasema lakini watu wamechelewa. Wamechelewa wapi? Yaani yeye mwenyewe yuko mbali. Alafu anawashangaa waliochelewa. Yaani wenzake wasichelewe, achelewage yeye peke yake. Yaani anataka kukaa na watu ambao wako serious. Au vikao vya kanisa. Unakuta mjumbe yuko dukani kwake. Anamuuliza mwenyekiti, wamefika wajumbe? Anawaambia wamefika wawili tu. Anasema hili kanisa watu hawako serious kabisa. Watu hawako serious. Yaani tulisema tukawahi. Sasa anauliza wewe uko wapi? Ndio nafunga duka hapa. Yaani wenzake wawahi ila yeye aje kwa muda wake. Amen. Mkitangaza michango anataka wengine wachange wakati yeye bado. Kwa unakuta hata anashangaa. Yaani kanisa zima tumechanga milioni 2. Ili kanisa watu hawako serious kabisa. Hawako serious. Yaani yeye mwenyewe hajatoa hata jero. Lakini anataka wengine wafanye. Wengine wawe serious. Lakini jambo la tatu ambalo unapaswa ulijue unapokaa na viumbe binadamu. Mwanadamu ni kiumbe wa ajabu sana. Mwanadamu ni kiumbe ambaye anaamini aliletwa duniani kuhudumiwa. Yaani yeye ahudumiwe, sio yeye ahudumie wengine. Yeye kuhudumia wengine akipata nafasi, ila nyie kumhudumia ni lazima. Kwa ndio maana unakuta watu wote wanakaa mkao wa kusubiri huduma, wamhudumie. Ndio maana pale nyumbani baba anakaa mkao wa kuhudumiwa. Chai, chai, ugali, nasikia njaa, maji ya moto nipelekee. Hey, leta taulo, leta jiwe. Hey, hiki, hey, hey, fua nguo hizi, hey, fanya hiki, nyosha, tandika kitanda, piga deki, hey, hey, ahudumiwe yeye. Wakati mama na yeye amekaa mkao wa kuhudumiwa. Nataka za kusuka, nataka mboga, nataka hiki, hey, nataka hii, nataka, nataka. Kwa hiyo wataka huduma wanakutana sehemu moja. Ndio maana nilikwambia hutaikuta talaka yoyote. Mtu anaandika talaka kwamba yani huyu na mdivorce na mtaraki kwa sababu namfulia nguo havai, nampikia hali, namfanya hivi hafanyi, namfanyia, namfanyia. Uliwahi kuona talaka za namna hiyo? Talaka zote hanipiki, hanifuli, yeye hahudumiwi. Mama naye anasema haninunuli nguo, hani pesa matumizi, hanitoi auti, hani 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 hani. Anasema sasa ni mwanaume gani huyu? Nimeona bora tu ni mimi tuachane. Kwa sababu hani hani hani. Mwanaume naye anasema bora uondoke maana huni huni huni. Kwa kila mmoja amekaa kwenye familia anataka kuhudumiwa. Tutoto na wenyewe tunataka huduma za wazazi wao. Mama, ni nani? Mama. Kila mtu anataka kuhudumiwa, sio kuhudumia wenzake. Na niliwaambia hii ugonjwa huu umehamia mpaka kanisani. Umehamia kanisani. Unakuta waumini wanataka kuombewa na mchungaji, wasomewe neno na mchungaji, wafanyiwe kila kitu na mchungaji. Mchungaji akisema jamani wote tuombe kwa pamoja, wanaanza tu kidogo, alafu wanamwangalia mchungaji kama anatamka mahitaji yao. Yaani mchungaji akisema wabariki, amen, amen. Hey, wapokee baraka. Yeah, I receive. Yes. Yaani akitamka wanataka atamke matatizo yao. Aseme wengine biashara zimesimama. Yes, ni mimi hapa baba.
Baba, saidia ndoa zao. Ndio sisi tumekwaruzana hata usiku. Mume wangu alilala kwenye sofa, aliniacha peke yangu chumbani. Baba, kemea mchungaji, kemea hiyo roho. Hey, sijui nini na nini. Yaani wao hawako tayari. Furaha yao ni kusikia mchungaji alikuwa mlimani, alikuwa kuomba. Atakuwa amerudi na power, atakuwa amerudi na nguvu. Kwa hiyo Jumapili sitakosa, nitamwambia mchungaji niwekee na mkono nipokee power. Kumbe pastor na yeye alienda mlimani sio kuwaombea nyie, alienda kutafuta power, mke wake anamsumbua. Sasa na wewe unataka kusaidie, wakati mwenzio na yeye alienda kutafuta antivirus. Kwa hiyo kuna watu ambao yani hawezi yeye kuomba, hawezi, anamwachia mchungaji. Ndio maana umewahi kuona mtu anasema yani hapa mimi siwezi kusali kwa sababu mchungaji ni kama hana upako, ni kama hana upako. Unamuuliza, kwani upako wako haiwezi kusaidia hiyo madhabahu? Anataka yani mchungaji ndio wanafunga nini. Mmoja aliniambia, pastor, tatizo langu ni kubwa, naomba uombe, usiombe maombi ya kawaida. Nikasema niombe maombi gani? Akasema ufunge siku tatu, ufunge siku tatu, ili tatizo langu ni la muda mrefu, nimeombewa sehemu nyingi, kwa hiyo linahitaji nguvu ya ziada. Kwa hiyo pastor, usiombe maombi ya kawaida, funga siku tatu. Yaani mimi nifunge siku tatu? Yeye hawanaamka na viporo, hawanaamka na waumini nyie. Muulize jirani yako, mara ya mwisho kufunga nini? Anasemaje? Mara ya mwisho kufunga ni lini? Unajua watumishi, ni vile tu kanisani hatuandaagi vyeti bora vya walaji. Kuna watu wanastahili kupewa cheti bora cha mlaji wa mwaka, yaani kutoka Januari mpaka Disemba hana hata siku moja aliyoachia chakula. Unavyoona hapo, hujakaa karibu na mlaji bora mwenzako. Hebu angalia tu hata mdomo, umekaa kiulaji bora wa mwaka, yaani hajawahi kufunga na kuomba. Anataka pasta ndio afunge na kuomba. Amen. Ndio. Yaani unataka pasta ndio awe na upako, alafu wewe ha? Ndio maana nawaambiaga nyie ndio mmeharibu wachungaji. Wachungaji wengi walikuwa watu waaminifu na walitaka kuhubiri kwa uaminifu bila kutumia utapeli. Nyie ndio mnawafanya wawe matapeli, kwa sababu unapotegemea maombi yake peke yake, anasema wewe ukafunge. Hey, kufunga siwezi, yani na vidonda vya tumbo. Mwongo wewe. Unashindwa hata kufunga mfungo mfupi wa kutoka saa 12 mpaka saa 6 wa nusu siku. Unashindwa hata kufunga mfungo wa siku moja kutoka asubuhi mpaka saa 12. Huwezi kweli. Sasa mwisho unategemea mchungaji ndo aombe. Ndio unasema mchungaji, ombea maji, uombee maji yawe na upako, kwa sababu mimi sina muda wa kuomba. Kwa nikihitaji tu kusafiri na kunywa maji ya mchungaji yatanilinda safari nzima. Hivyo nafikiriaga shetani ni shemeji yako, kiasi kwamba yani aogope yale maji. Yani unajua kuna vitu unafanya mambo ya kipumbavu mpaka shetani mwenyewe anasema pamoja na ushetani wangu, ila huyu ameni overtake. Yaani kuna watu hataki hata kuomba, anataka kulala. Anasema yako wapi yale maji? Anachukua, anajinyunyizia, ndo analala. Ndo anashangaa amekabwa, ameota ndoto anafukuza na mbwa. Yani ndo ametesa.
Hey, nafikiri nilijimwagilia kidogo, anaongeza mengine. Mwingine ndo anasema ili nilale salama inabidi nilale na picha ya mhubiri. Nafikiri mapepo yataogopa picha ya mhubiri. Mhubiri mwenyewe anaenda mlimani kuomba, mhubiri mwenyewe anafunga na kuomba, alafu wewe picha yake ndo ikusaidie. Siku hizi tumekuwa na Wakristo wajinga. Hata kama unakwazika, narudia tena, siku hizi tuko na Wakristo wajinga. Sasa hatukichukia utanifanya nini sasa? Ndio nimesema kwamba tuko na Wakristo wajinga. Yaani wewe ukakumbatie picha ya mhubiri, yaani ukakumbatie sui chumvi, ukakumbatie sui vitu gani, kwa sababu tu ya uvivu wa kuomba. Toka Januari mpaka Disemba huna mfungo wala nini. Na wengine ndio akifunga, sio kwamba amefunga, analala njaa. Kwa sababu kula huli kweli, lakini huombi, husomi neno, wewe hujafunga, umepumzika kula. Kufunga kunaenda na maombi, kunaenda na kusoma neno na kutafakari, kunaenda na kupresent kazi zako. Kufunga sio kushinda njaa. Amen. Ndio. Sasa mwanadamu anafikiri yeye yupo kwa ajili ya kuhudumiwa tu. Ndugu, ngoja nikwambie ukweli. Hata ukimwambia mchungaji niombee, na wewe changanya na ya kwako. Vikutane ya mchungaji na ya kwako. Mchungaji akisema tatizo hili tufunge, funga. Usiseme mchungaji atanisamea, atafunga yeye peke yake huko. Mimi hivi vitu sijavizoea. Shetani anakuangalia. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mbembeleze jirani yako, mwambie anza sasa, huna maombi ya kufunga. Maana una sifa ya kula tu. Unafunga kwa ajili ya mume wako, unafunga kwa ajili ya watoto wako, unafunga kwa ajili ya biashara zako, unafunga kwa sababu ya maroho yanayokufuatilia. Watoto wako wanaungua na moto bila sababu, twingine tunaanguka tunang'oa meno bila sababu, kumbe kuna mapepo yanatufuatilia. Funga kabisa. Kama kuna mizimu inafuatilia maisha yenu, kama kuna shida, omba kwa ajili ya familia. Ukifika hapa kanisani, wachungaji wakatamka neno linakutana na la kwako. Wanasema lift haimfuati mtu nyumbani, utakuwa umekodisha. Lift inamkuta mtu anatembea. Unaenda zako Nzega, umeanza safari, watu wanakukuta kule mwisho wa mataa, ana we wapi? Ah, Nzega hapa. Nzega ndio unaenda kwa mguu eh. Ha, we utafika saa ngapi? Ah, Nzega hapa. Naambia haya bwana, samahani basi, ngoja nikuharibie mazoezi. Ingia. Unaingia hapo kwenye gari, mbele safari. Hasa wewe umekaa kwenye sofa, nikimpata mtu wa gari anayekwenda Nzega atanibeba kwenye sofa. Anza safari. Amen. Kwa hiyo unapoomba na wewe omba ili hata wachungaji wakusaidie. Kwa hiyo tunaishi na watu ambao wanahisi wamekaa duniani ili wafanye nini? Wahudumiwe. Umewahi kuona hata watu wanaolaumu serikali? Hasikia serikali. Serikali. Unamuuliza unalipa kodi? Ah, we, ah. Lakini nataka serikali imjengee rami, hospitali, mashule, manini kwenye kodi. Anaandika vyeti vya uongo uongo, si vitu gani? Yaani ana duka lake ni chenga chenga chenga, hataki kulipa, anafanya hivi ala, lakini anataka hiyo mizigo iwe inatoka Dar kwenye rami mpaka Shinyanga, lakini kodi halipi. Alafu Wakristo wengi hawajui kwamba nayo ni dhambi. Wanafikiri dhambi ni uzinzi, ni ulevi. Ndio unakuta mtu anawahurumia, jamani malaya Mungu awaokoe, jamani walevi. Hapana, sio walevi na malaya tu, na mkwepa kodi.
Na mkwepa kodi, huyu ambaye anakwepa kodi. Kwani imeandikwa wapi? Kwani we usome? Yesu mwenyewe alilipa kodi, sembuse wewe. Akalipia kodi na kina Petro. Akalipa. Biblia imeshasema ya Kaisari apewe. Sasa unafikiri Mama Samia ajenge hospitali atoe hela wapi? Zanzibar. Unataka yani kwenye mitaa yenu rami zipite zitoke wapi? Halmashauri watatoa wapi hela? Au mnafikiri mafundi wa kujenga barabara wanajenga kwa maombi? Kwamba Baba, katika jina la Yesu, barabara hapa ni hela. Na hizo hela zitatokana na sisi wenyewe. Nikisema namna hii ndio watu wanasema, oh, alikuwa anahubiri ya kiroho amehamia ya kimwili. Haya ndiyo ya kiroho yenyewe. Kiroho ni kutenda maagizo ya Mungu. Hicho ndiyo kiroho. Ndio maana tunawaambiaga watu hata kumsalimia mtu ni kiroho. Yaani ukimwambia mtu mwidiwe ni kiroho. Ukisema mwakeye ni kiroho. Mwangaruka mayo ni kiroho. Unasema ni kiroho namna gani? Si Biblia imetuagiza salimianeni. Amen. Kuna watu wanafikiri kiroho ni kushandaraisi tu na maombi na nini. Kiroho wanafikiri ni kuna nini? Kiroho ni kutenda mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni pamoja na vile vitu alivyoagiza. Ndio maana tunawaambia wakulima, hatunapolima shamba ni kiroho. Ikiwezekana unanena na kwa lugha shaka, maana unanena kiroho, kwa sababu Mungu alimweka Adamu bustani ya Edeni, alimwambiaje? Uilime na kufanyaje? Na kuitunza. Kwa hiyo unapolima usifikiri tu niko shambani, sema nipo kwenye ibada. Unamtumikia Mungu pia kwa njia ya kulima, kwa njia ya kufanya kazi. Unapofanya kazi usifikiri tu unafanya kazi, unatii maagizo. Ndio maana Paulo hakuficha, alisema asiyefanya kazi na asifanye nini? Asiyefanya kazi na asile. Maana yake ukila bila kufanya kazi hauli chakula, unakula dhambi. Ndio maana chakula kikiwekwa mezani, kabla hujanawa ujihoji kwamba nakiendea kwa kazi gani. Ukiona hujafanya kazi, waambie wenzio, kuleni jamani, mimi leo sikushughulika chochote. Amen. Ndio maana mliona jana nilikuwa nasema ni makosa makubwa kijana hujishughulishi, unagongea tu kwenye majumba ya watu. Yaani saa 2 ikifika, mbarikiwe. Ikifika saa 6, saa 7. Tulisema hata wewe kiroho chako tuna mashaka nacho. Pika, katafute majiko ya gesi. Wewe umesema naogopa kuoa, alafu nenda kula kwa wake wa wenzako. Kwa maana sufuria lako, si wewe unaogopa kuoa kwamba gharama, hasa mwenzio kazikubali, alafu nenda kumuongezea. Pikeni vyakula vijana. Vijana una kajiko. Wengine ndio wale ambao vijana jitu zima kabisa, alafu bado liko kwa baba yake. Bako wanaazimana na wembe na baba. Baba umemaliza kunyoa? Sasa nipe na mimi ni zinawasha. Jitu zima kabisa liko hapo nyumbani kwa baba yake. Lina miaka 20 na kitu, linalala humo. Wameligawia chumba. Liko hapo. Jitu zima. Unamwambia Kwa nini hatumeshinda kupanga chumba chako? Ah, unajua pale kwa dingi vyumba vipo tu. Sasa hiyo itakuwa kupoteza nani? Unatakiwa uanze kujitegemea. Jitu zima. Ndio maana niliwaambia nyie wote mliofika umri wa kuoa hamuwazi, tutaanza kuita mmoja mmoja ofisini, uje ulieleze kanisa una matatizo gani. Umri umeenda, mindevu kama beberu, alafu huwazi kuoa, huwazi kujitegemea. Tutakuita ofisini umwambie bishop kwamba baba, mimi na matatizo, ili tuone namna gani tukusaidie. Hawa mabinti mnataka wafie saruni? Mnataka hawa mabinti wafie saruni kweli? Wamesuka mlima Kilimanjaro hamuwaoni, wakashusha mlima Meru hamuwaoni, wakasuka mlima Mbeya kule Tukuyurungwe hamuwaoni, wakaweka mawigi ya Kichina mpaka ukatamani kumwambia hihi, ukagundua kumbe ni Msukuma, bado hamuwaoni. Wameteseka, wameshona tusiketi tufupi na turefu, wamevaa tule twakubana. Nyie mtaua mabinti hawa, munawatesa. Kwa nature ya Kiafrika binti hawezi kutongoza kijana, lakini kifalsafa na saikolojia mabinti wanatongoza. Halafu vijana bado hamuelewi, hamujiongezi. Wewe uoni binti anasalimia wengine, mwidi ule mmola deu, akifika kwako mmola deu. Sasa wewe unafikiri anashuka kwenda wapi? Anashuka kwenda wapi? Kwa nini wengine aliwasalimia amesimama, kwako mmola deu? Yaani huwezi kujiongeza kwamba anatuma message kwamba mi tayari. Amen. Haleluya. Muwe mnajiongeza. Wewe mmejipanga na vijana wenzako. Wengine anawasamia tu Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Anafika kwako, Bwana asifiwe sana. Kwa nini sana? Uwe unajiongeza. Amen. Umri unaenda, bado unasema tu najipanga, najipanga, mchungaji, najipanga. Unaenda mpaka miaka 40. Sasa ukioa mna miaka 40, mnapata watoto mna 42 3. Watoto wanataka kwenda shule, walimu wanakuuliza. Wanasema baba yake ameenda wapi? Umemleta mjukuu? Sasa hapana, ni mtoto wangu ndio first born. Eh? Yaani watoto baada ya kulelewa na baba, wanalelewa na babu. Katoto kana miaka 7 unanyoa mvi. Jamani. Hey. Muko hapa. Unajua wale ambao wameoa wanaona kama anapoteza muda. Mchungaji anaongea vitu gani? Wewe ulioa, nyamaza. Nyamaza, uko na familia. Nishughulike na vijana hawa. Maana wengine mpaka tu watandike kofi ndio wanazinduka. Nataka mpasa kuoa. Sasa mtu mzima kabisa unakaa kwa wazazi wako, alafu tena wengine bahati mbaya yuko pale nyumbani kwa wazazi wake, hasaidii chochote. Hajawahi kuleta mboga, hajawahi kuleta nini, hajawahi kulipa umeme, hajawahi kulipia maji, hajawahi kusaidia chochote. Yuko tu hapo ndani, mama chakula, mama umepika nini, mama. Hujawahi kuleta mboga, hujawahi. Yaani mshukuru tu bishop yuko hapa. Yaani bishop asingekuwepo, mimi ningewaambia tu kabisa, ningewaambia ukweli. Lakini sasa naogopa naweza kusema alafu baba akasema Hii ndio mwisho wako wa kufundisha hapa. Yaani asingekuwepo hapa, mimi ningesema kabisa kwamba kijana mtu mzima unayekaa kwa wazazi wako, huleti mboga, huleti chochote, husaidii kulipa umeme, upo tu hapo unakaa. Yaani bishop asingekuwepo ningesema wewe ni mfugo kama mifugo mingine iliyoko pale nyumbani. Kama baba yako amefuga nguruwe, na we ni nguruwe wa pili. Kama amefuga mbwa, na we ni mbwa wa tatu. Kama amefuga paka, na we ni paka wa tatu. Maana wote mnategemea kulelewa na huyo baba. Tofauti ni kwamba mifugo mingine ina miguu minne, wewe una miwili. Sasa haya ndo nasemaje wakati bishop yupo? Kwa hiyo haya sisemi. Sisemi baba, sisemi kwa sababu nitajiharibia. Unaanzaje kuwasema Wakristo wa mtu kwamba ni mifugo? Unaanzaje Wakristo wa mtu? Kwa hilo naliacha kwa usalama wa kualikwa mwakani. Kwa usalama wa mwaka kesho, hilo sitalisema. Ni bahati yenu vijana, mmepona. Vinginevyo ningekwambia wewe ni mfugo. Ningesema wewe ni mifugo kama mifugo mingine alionayo baba yako pale, na wewe unamtegemea yeye. Tena wengine mpaka nauli ya kuja kwenye semina, baba, mama, naenda kwa Mgogo. Kwa hiyo ya boda boda. Kwa hiyo kapewa 2000 kwenda na kurudi. Na mimi nasema asante kwa kutafuta nauli. Ulikuja ukutane na hii sasa, hii kitu hii sasa. Ukutane nayo. Ndio. Uko pale nyumbani kweli, lakini onyesha faida ya uwepo wako. Mama kute wakati mwingine nyama. Hey, pika nyama. Hakute wakati mwingine umeleta ndizi, matikiti, sijui vile machungwa, sijui vile. Sasa hivi umekuwa ni selfish, hatukitaka kula matunda unakula huku barabarani. Nikatie hilo hapa, nikatie hilo hapa, nikatie hilo hapa, nikatie na hii nani tikiti, hizo ndizi, na nini, unapeleka tumbo nyumbani. Wakati unajua nyumbani kuna wadogo zako ambao wangetamani wamuone kaka amewaletea ndizi, amewaletea machungwa, amewaletea nini, amefanya hiki. Ndio nyie ambao hata mkioa bado nakuwa selfish. Hujawahi kumwona mtu ameoa anaenda kuchoma nyama kibanda cha 5 kutoka nyumbani kwake? Anamwambia mchoma nyama nichomee nusu. Mchoma nyama anakurushia kijembe, kwani mama hayupo? Ai, amepika mboga za majani, yani mimi hayapandi, yani mimi cabbage mimi haipandi. Yani ndio maana Paulo alisema, si Paulo, Petro alisema mwanaume lazima uwe na akili. Hivi mwenye kubadilisha maharage kuwa nyama ni nani? Hiyo uliokata huko kwenye vibanda umiza huko kwenye vibanda nyama choma, hiyo uliokata, hiyo pesa ungeenda bucha ukanunua nyama, si ungekula na watoto wako? Lakini wengine tabia hizi alizianza akiwa bachela. Alikuwa anachoma tu nyama peke yake, anakula hivi peke yake, ameoa anasahau, bado anakula peke yake. Wanaume, mara ya mwisho kwenda kuchoma nyama na mke wako unakumbuka? Kuna watu wanasema kwenda kuchoma nyama, sema tu hata kuongozana, hata kutoka pamoja. Yaani ukiwaona wako pamoja kuna msiba. Mama amesema hafahamu marehemu alikuwa anakaa wapi. Yaani unakunja kushoto, unakwenda, mimi nitapotea, twende nikusindikize. Kwa hiyo unakuta wanaenda, utafikiri wanaenda kuandika statement polisi. Amen. Kwa hiyo falsafa ya mambo mangapi?
Matatu. Ya kwanza, unaishi na watu ambao wanataka kukaa na watu walio sahihi hata kama yeye sio sahihi. Unaishi na watu ambao wanataka kukaa na watu walio serious hata kama yeye sio serious. Unakaa na watu ambao wanafikiri wako hapo duniani ili kuhudumiwa, sio kuhudumia. Kwa ndio maana watu hawataki kuomba, hawataki kusoma neno, hawataki kufanya kila kitu, wanataka wafanyiwe. Sasa ndio wanakutana na wajanja, wanasema wewe huwezi kuomba, nimeomba maombi nimewaweka humu. Kwa hiyo leta 20,000 uende na maombi. Sasa nimeomba maombi nimewajaza kwenye kitambaa hiki. Kwa hiyo nenda nacho kitakuwa kinakusaidia. Lakini ulete 10,000. Nimeomba maombi nimeweka kwenye chumvi. Hatusemi vitu haviwezi kubeba muujiza. Hatusemi hivyo. Ndio maana fimbo ya Musa ilipasua nani? Ndio maana kuna watu walitupa chumvi kwenye maji yaliyoharibika yakawa sawa. Ndio maana kuna mtu alitupa kijiti shoka likaelea. Muujiza unaweza ukatendeka kwa namna yoyote, lakini usiufanye kuwa formula. Muujiza hauna formula kwamba 1 ongeza 1 2. Muujiza ni kitu ambacho hakikaririki. Ni kitu ambacho huwezi ukasema hiki kiko hivi. Muujiza unaweza ukatendeka kwa njia mbalimbali. Ndio maana Yesu alipompaka yule mtu na tope, sio kwamba vipofu wengine hawakusikia kwamba na wao wangeyafakamia matope. Walijua muujiza wa tope ni wa yule, wala Yesu hakupaka wengine. Kuna watu wengine aliwaambia nenda ukanawe, wengine wakienda kunawa wanasafisha uso tu. Mungu ana uwezo wa kufanya chochote kikawa chochote, lakini usikifanye ukakitengeneza kikawa hirizi yako, ndio ukawa unasafiri nacho. Kwa hiyo muujiza unaweza